Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amethibitisha timu kufika salama bin Salmin pale Casablanca nchini Morocco. Na baada ya wao kufanikiwa kufika Morocco, hivi sasa wamepumzika kwa ajili ya kusubiri taratibu za kufanya mazoezi ya kwanza na ya mwisho kabla ya kwenda kuwavaa Raja Club Athletics Casablanca, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 4 kwa saa za Morocco na majira ya saa 7 za usiku kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ally kutoka Simba Sports Club amefanya mazungumzo maalum na Oscar Nixon Nkembo, na Oscar ameanza kwa kumuuliza kwanza hali ya safari yao ilikuwaje. Kuna watu wengine huku nyumbani Tanzania, hitilafu ya ndege ambayo Simba walikutana nayo katika safari yao ambao walianza siku ya Jumanne walitafsiri kama hujuma. Nini ambacho anaweza kukizungumza walau kwa uchache kuhusiana na safari ilivyokuwa kule kutoka Dar es Salaam kuelekea kule Casablanca nchini Morocco?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumewasili salama salmin hapa Morocco. Tumewasili majira ya saa 3 asubuhi kwa saa za hapa Morocco, sawa na saa 6 kwa huko Tanzania. Na kwa sasa vijana wamepumzika hotelini hapa katika mji wa Casablanca, na jioni ya leo tutakwenda kufanya mazoezi yetu ya kwanza na ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Raja Casablanca.
Na pengine vipi wachezaji ambao walikuwa kwenye timu zao za taifa tayari wamekwisha wasili?
Ya Pape Ousmane Sakho ameshawasili, tumemkuta huku huku Casablanca. Wale wachezaji ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania kwa maana Aishi Manula, Mzamiru Yassin, Shomari Kapombe pamoja na Beno Kakolanya, nao vile vile tumekuja nao pamoja, maana tuliondoka wote Qatar. Ambaye pekee amesalia ni mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, Henock Inonga Baka, ambao muda wowote na wao watawasili hapa Casablanca kwa ajili ya kujiunga na timu na maisha yaendelee.
Na kuchelewa kwa muda mfupi hivi kufika Morocco kutokana na changamoto za masuala ya logistics za usafiri, Mwalimu Robertinho anasemaje, zinaweza kumwathiri kuelekea kwenye mechi hii?
Ya kuweka kumbukumbu sawasawa sio lojistiki za kiusafiri, maana inawezekana mtu akadhani pengine tumechelewa kwa uzembe wetu Simba. Tumechelewa kwa sababu ndege yetu ilipata hitilafu, kwa hiyo ikatulazimu kudelay kwa siku moja. Kimsingi tulipaswa kuwasili jana majira ya asubuhi, hivyo tungefanya mazoezi jana, tungefanya na mazoezi leo, lakini tumewasili leo. Maana yake ni kwamba tuna siku moja pekee ya kufanya mazoezi ambayo ni leo. Kiufundi tayari ina athari kubwa kwa sababu tulipaswa kufanya mazoezi kwa siku mbili, lakini vile vile kupumzika kwa siku mbili, kwa maana ya jana na leo, na kesho tuingie kwenye mechi. Lakini kwa sasa tutafanya mazoezi siku moja pekee na tutapumzika siku moja pekee, na ukizingatia safari imekuwa ndefu, almost siku mbili tumekuwa njiani, maana tumetoka Tanzania Jumanne, tumefika Morocco Alhamis. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani vijana wametumia muda mwingi barabarani, lakini yote kwa yote tayari tumeshapokea hali hiyo na tuko tayari kwa ajili ya kuipigania Simba hapo kesho dhidi ya Raja Casablanca.
Kuna wachezaji wowote ambao watakosekana aidha kwa kadi za njano ama majeraha?
Ya mchezaji anayekosekana kwa kadi za njano ni Mohamed Hussein Tshabalala na hatukuja naye kabisa huku. Wengine ambao watakosekana ni pamoja na Mohamed Ouattara, Ismail Sawadogo pamoja na Augustine Okrah, au ni kwa sababu za majeraha, kwa hiyo hawatakuwa sehemu ya mchezo wetu wa kesho.
Nyumba yako sasa inaenda kuunganishwa na internet yenye kasi ya 5G kutoka Vodacom.
Na Ahmed, baada ya kufika, hali ya hewa unavyopatazama Morocco vipi, watatoka Raja wakiwa kwao?
Hali ya hewa ni baridi mchana huu, kuna kibaridi kidogo, lakini mara nyingi usiku ndo huwa kuna baridi kubwa zaidi. Kwa hiyo tunasubiri usiku tuone kuna baridi kubwa kiasi gani. Kuhusiana na kutoka, lazima tukija kwamba mechi ni ngumu, japo ya kwamba Raja Casablanca hawana cha kupoteza katika mchezo huo, vile vile kwetu sisi hatuna cha kupoteza katika mchezo huo, kwa sababu wote wawili tayari tumeshafuzu kwenda hatua ya robo finali. Lakini kwa heshima ya Mpira wa miguu lazima kupata matokeo chanya katika mchezo huu, na Raja wasingependa kuona wanamaliza group stage kwa kupoteza, kwa kufungwa tena nyumbani kwao. Wangependa kuona wanamaliza group stage kwa heshima kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki wao, na sisi vile vile hatuko tayari kuona tunakuwa kibonde kwa Raja kufungwa mara mbili ndani ya msimu mmoja. Kwa hiyo kesho tunakwenda kuipigania heshima ya Simba Sports Club.
Na kuna mwana Simba ambaye amesikia mechi hii kwa Tanzania itakuwa saa 7 za usiku, anahisi kama vile amepelekwa machinjioni. Vipi, wamewapokeaje hapo?
Kila kitu kimekwenda vizuri, tumepokelewa vizuri. Maofisa wa Raja walikuwepo pale airport wakatupokea, tukaja wakatusindikiza mpaka hotelini kama ambavyo kanuni inavyoruhusu. Wametupatia na basi lao safi kabisa. Kwa mpaka muda huu tuseme tu hakuna shida yoyote ambayo imejitokeza. Mechi kucheza saa 7 ni kwa sababu ya utofauti mkubwa wa masaa baina yetu na wao. Kimsingi ni kwamba mechi itakuwa saa 4 kwa saa za hapa Morocco, na huu ni mwezi wa Ramadhani na wao timu yao ina wachezaji wengi Waislamu. Kwa hiyo wametenga saa 1 kwa ajili ya kufuturu, na baada hapo watu wapumzike walau masaa 3, futari ishuke, ili saa 4 waje wacheze mechi wakiwa wako vizuri. Na CAF kwa kuheshimu imani wameamua kukubali mchezo huo upigwe saa 4. Kwa hiyo kama masaa yangekuwa yanafanana, maana yake ni kwamba mechi hii kwa Tanzania vile vile ingekuwa saa 4, lakini kwa tofauti hiyo ya masaa, kwa hiyo mechi hii itakuwa saa 7 kwa huko nyumbani.
Na neno lako sasa kwa wanasimba ambao wanakusikiliza kupitia TBC Taifa kwenye michezo na burudani usiku.
Ya Watanzania wanasimba, ni waombe tu kwanza niwaambie tuko salama salmin hapa Casablanca Morocco. Watuombee dua katika mchezo wetu wa kesho tuweze kufanya vizuri, na kubwa kabisa kwa wale wanasimba, sasa tuanze kujiandaa na robo fainali ambayo mechi yake itakuwa ni kati ya Aprili 20 ama 21.
Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba, shukran kwa kuungana nasi kwenye michezo na burudani ya TBC Taifa ukiwa hapo Casablanca nchini Morocco.
Asante sana.
Naam, huyo ni meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Simba akieleza mengi juu ya mipango, mikakati na kile ambacho anaamini kitakwenda kutokea kwenye mchezo huo wa kukamilisha ratiba, lakini akikiri kwamba wana heshima kubwa na watapambana kadri vile ambavyo itawezekana ili kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye mchezo huo wa mwisho kabisa ambao hauna, unaweza kusema hauna matokeo yoyote kwenye kubadilisha juu ya 8 ambao wanakwenda hatua ya robo finali. Mnyama amekwisha tinga kwenye hatua ya robo finali. Na subscribe hapo, endelea kuwa nasi kwa exclusive kama hizi ambazo tunazisogeza kwako ili uendelee kufurahia na kuenjoy.